Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mkasi Ibrahim Haji, kwa umaarufu naitwa Kipini kwa hapa kwa Nyanya. Kwa kweli tunasikitika sana kwa kuvunjiwa huu msikiti wetu, kwa sababu wenyewe ulikuwa unatusaidia kwa kusali wanawake, wanaume. Kilichofanyika kwa kweli hatujafurahi kwa kweli. Tunahuzunika sana tena sana. Mioyo imeumia kiasi fulani kwa sababu humjenge msikiti tumeujenga tangu mdogo, tangu majiti matupu, ulikuwa majiti matupu mpaka ukaja wa makuti, mpaka sasa hivi angalau unatizamika huu msikiti. Kwa kweli tunaumia sana. Tunaumia na kwa sababu hatuna pahali pa kusalia isipokuwa ni hapa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakuomba tena, tunakuomba kwa hali na mali, uje utuone kilio chetu hapa, watu wa kwa Nyanya tunavyoumia na huu msikiti. Tumeujenga kwa nguvu zetu, shilingi 100 100 200 mpaka msikiti umekuja hivi. Leo tunakuja kuvunjiwa msikiti wetu, kwa kweli tumeumia. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uwe pamoja na sisi wananchi wako. Na hapa ni pahali pa wafanya biashara. Kwa nini wafanya biashara wafanye biashara alafu pasiwe na sehemu ya kufanyia ibada? Kwa kweli tunasikitika sana. Mheshimiwa Rais, uje, tunataka uje. Kwa kweli tangu juzi hatujalala Mheshimiwa Rais, hatujalala. Tunakuja asubuhi hapa, watu wanakuja kusali, wanakuta msikiti umeshavunjwa. Kwa tunakuomba sana, tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, tuna huzuni kubwa sana. Na kama usipokuja hapa ukatuona sisi kilio chetu, wallahi hatujafurahi na Ramadhani hii, hatujafurahi kabisa yani.